بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله: باب ما يقوله بعد تغميض الميت. Leo tunaanza na MLANGO wa 151 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي رحمه الله تعالى. Na chini ya MLANGO huu kuna hadithi moja pekee. Babu ma yaquluhu ba'da taghmid almayyit, MLANGO unaozungumzia maneno ambayo mtu anatakiwa ayaseme baada ya kufumba macho ya maiti. Taban, katika sunna mtu anapofariki yule aliye karibu naye amfumbe macho yake, kwa sababu kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam kwamba roho inapotolewa hufuatwa na jicho. Kwa hiyo mara nyingi anayekufa anakufa akiwa amekodoa macho hivi. Baada ya kukata roho, yule aliye karibu inapendeza amfumbe macho yake, amrudishe kuyaziba macho yake. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, nini anatakiwa aseme? Kwa hiyo chini ya MLANGO huu inatajwa hadithi ambayo inatufundisha maneno ya kusema baada ya kumfumba macho maiti. Qala an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat: دخل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على أبي سلمة وقد شق بصره، قال: فأغمضه، ثم قال: إن الروح إذا قبض تبعه البصر، فضج ناس من أهله، فقال: لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير، فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. ثم قال: اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه في الغابرين، واغفر لنا وله يا رب العالمين، وافسح له في قبره ونور له فيه. رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم من حديث أم سلمة رضي الله عنها. أم سلمة رضي الله عنها قالت، أمسمة: دخل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على أبي سلمة. Mtume alayhi salatu wassalam aliingia kwa Abu Salama, taban akiwa mgonjwa, lakini anaingia wakati huu tayari Abu Salama anakata roho. Dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala Abi Salama, Mtume alayhi salatu wassalam aliingia kwa Abu Salama, ndiyo jina lake maarufu Abu Salama, na huyu anaitwa Ummu Salama. Na jina la Abu Salama ni Abdullah ibn Abd al-Asad al-Makhzumi. Kwa hiyo Mtume alienda kumtembelea akiwa anakata roho. Qala waqad shaqqa basarahu, na ile hali amekodoa macho yake. Alimkuta Abu Salama amekodoa macho yake taban baada ya kutokwa na roho yake. Na Mtume alayhi salatu wassalam alipomuona tu hivi akajua kwamba huyu tayari qad mat, tayari ameshakufa, radiyallahu ta'ala anhu. Qala fa aghmadha, Mtume akamfumba macho yake. Yani Mtume akafumba macho ya nani? Ya Abu Salama. Na taban wanasema ni kwa ajili ya kuto kuiacha vibaya sura yake, kwa sababu kama maiti atabaki na macho yameyakodoa hivi, ni kama vile yanamharibia mandhari na muonekano wa uso wake. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, inna ar-ruha idha qubida tabi'ahu al-basar, hakika roho inapotolewa husindikizwa na macho.
Kwa hiyo kama roho tayari imeshatoka imefika huko unakokwenda, haya macho yakibaki wazi hayaoni tena, خلاص tuyafumbe, hakuna faida tena. Inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, hakika roho inapotolewa husindikizwa, hufuatwa na macho. Qala fadajja nasun min ahlihi, wakaanza kupiga mayowe watu katika jamaa zake Abu Salama. Yani baada ya mtume kuyafanya haya na kuyasema haya, wakajua kwamba Abu Salama hawanaye tena, wakaanza kupiga kelele, wakaanza kulia. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, la tad'u ala anfusikum, msiziombee mabaya nafsi zenu. Inawezekana katika yale ambayo walikuwa wanayaomba katika maneno yaliyosikika labda ni mfano hayo, mfano ya wailahu alaina, ya musibatahu alaina. Almuhim, labda walikuwa na maneno yenye maana ya kuomboleza, maneno yasiyo na maana nzuri. Mtume akamwambia la tad'u ala anfusikum, bora tungekufa sisi kuliko kufa yeye. Kuna wengine hulia wakayasema haya, bora ningekufa mimi kuliko kufa yeye. Hapana, la tad'u ala anfusikum illa bikhair, msiziombee nafsi zenu isipokuwa mambo ya khairi, mfano wa maghfira na mfano wa rahma. Na katika khairi ni yale ambayo mtume anakuja kuyataja hapa. Qala fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, kwani kwa hakika malaika huyaitikia yale miyasemayo, wanasema amin. Na manake katika hali kama hii mkijiombea mabaya, na ni katika nyakati ambazo inadhaniwa dua zinaweza kukubaliwa, kwa hiyo mkijiombea mabaya yatakubaliwa, baadaye mtakuja kujuta, na katika wakati wowote ule. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akawahimiza waziombee nafsi zao kheri, kwani hakika malaika wanaitikia amin, yani ewe Allah pokea dua wakati huo. Na wanasema malaika wanaokusudiwa hapa ni malakul mauti wa a'wanuhu, ni yule malaika anayehusika na kutoa au kutoa roho pamoja na wale wasaidizi wake. Taban malakul mauti ana wasaidizi eh? Kwa hiyo malaika wanaokusudiwa hapa kwamba wanaitikia amin ni malakul maut wa a'wanuhu, na wasaidizi wake. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, naye akamwombea Abu Salama, na hii ni dua ambayo pia anawafunza watu katika ya khairi wanayotakiwa kuyasema wakati huo ni mfano haya: Allahumma ighfir li Abi Salama. Taban hapa ametajwa Abu Salama, wewe utamtaja yule ambaye amefariki, usikariri kama ilivyo hivyo mpaka jina kafariki Husaini ukasema Allahumma ighfir li Abi Salama, na yeye wala hana mtoto anaitwa Salama. Allahumma ighfir li Abi Salama, ewe Allah msamehe Abu Salama ambaye tumesema jina lake nani? Abdullah ibn Abdul Asad Al-Makhzumi. Allahumma ighfir li Abi Salama, ewe Allah msamehe madhambi yake Abu Salama huyu. Warfa darajatahu fil mahdiyin, na inue daraja yake katika wale uliowaongoa. Warfa darajatahu fil mahdiyin, mpe daraja ya juu katika pepo. Wakhlufuhu fi aqibihi fil ghabirin, na kuwa mbadala bora nyuma yake kwa wale aliowaacha. Wakhlufu yani kun khalifatan lahu fi riayati amrihi, kuwa msimamizi wake badala yake kwa wale aliowaacha, kama kaacha familia, chochote alichokiacha. Waghfir lana walahu ya rabbal alamin, tusamehe sisi na yeye ewe Mola mlezi wa walimwengu. Waghfir lana walahu ya rabbal alamin. Qala wafsah lahu fi qabri, na mkunjulie katika kaburi lake, mpe wasaa katika kaburi lake. Ausi lahu fi qabrihi, sababu kaburi inawezekana likawa dhayiq, inawezekana likawa wasi', likatanuliwa kaburi madda albasar, mtu akawa anajimwaga mwaga, au inawezekana akiwa mtu wa shari likabanwa lile mpaka mbavu zake zikapishana za kulia na za kushoto. Wafsah lahu fi qabri, kwa hiyo Mtume alichomuombea panulie katika kaburi lake. Wanawir lahu fihi, namtilie nuru katika hilo kaburi, umuondolee kiza. Taban katika hadithi hii tunajifunza mambo kadhaa.
Miongoni mwa hayo ighmadu aini almayyit, katika sunna ni kumfumba maiti macho yake baada ya kukata roho. Katika hali ya kawaida anakuwa hivyo. Aidan min fawaidi hadha alhadith, katika faida za hadithi hii, alirshadu ila sabri wa qawli alkhairi inda musibati almaut. Tunaongozwa kuwa na subra na kuzungumza maneno ya kheri pale mtu anaposibiwa na msiba huo wa kufiwa na yoyote katika ndugu zake, jamaa zake. Tunahimizwa kuwa na subra na kuzungumza ya kheri, haswa hapo mwanzo wa msiba. Hapo ndio sehemu ambayo mtu anaweza kutetereka. Kwa hiyo kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, as-sabru inda sadmati al-ula, pigo la kwanza lile la msiba, pale ndio subra ya mtu inajulikana. Sio unalia, unaomboleza, unafanya unayofanya, mwisho wa siku nitafanyaje tena, kazi yake Mola haina makosa, ya Allah msamehe. Yani mwishoni mwishoni ushachoka na machozi yashaisha. Subra inatakiwa iwepo mwanzoni kabisa. Aidan miongoni mwa faida tunazopata katika hadithi hii, anna almayita yun'am fi qabrihi au yu'adhab. Maiti ni moja katika kaburi lake, inawezekana ikawa ni sehemu ya neema au inawezekana ikawa ni sehemu ya adhabu. Ndio maana Bwana Mtume akaomba kaburi la Abu Salama iwe ni sehemu ya neema, wafsah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fi. Aidha katika hadithi hii tumefundishwa yale ambayo yanatakiwa yasemwe mtu anapo fariki katika dua pamoja na maneno ya kheri, mfano wa haya aliyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban ukikusanya na hadithi nyingine kadhalika kuna alistirja, ile kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aidan katika faida tunazopata, tumalizie na faida hii kati faida nyingi kwenye hadithi hii, bayanu hudhuri almalaika inda almarid walmayit wa ta'minihum ala du'a ad-da'in fi dhalika almakan. Malaika hudhuria pale ambapo maiti au mgonjwa anatolewa roho, taban malakul maut wa awanuhu, na wakati huo pia malaika wanaitikia dua ambazo zinaombwa na wale waliopo hapo, na dua wanaitikia dua, na dua inayoitikiwa na malaika, hakika dua hiyo inaelekea kwenye kupokelewa. Allahumma ighfir li Abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyyin wakhlufuhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fihi. Kwa inawezekana wewe utakachokibadilisha kwenye hii dua ni jina tu, baada ya Abu Salama ukamweka yule ambaye unakusudia kumwombea wakati huo. Qala babu ma yuqalu inda almayyit wa ma yaquluhu man mata lahu almayyit. MLANGO unaofuata wa 152. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslih balakum. Chini ya mlango huu kuna hadithi tano takriban. Qala an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam إذا حضرتم المريض أو الميت فقولوا خيرا فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون. قالت فلما مات أبو سلمة أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقلت يا رسول الله إن أبا سلمة قد مات. قال قولي اللهم اغفر له، اللهم اغفر لي وله وأعقبني منه عقبى حسنة. فقلت فأعقبني الله من هو خير لي منه محمدا صلى الله عليه وآله وسلم. رواه مسلم هكذا إذا حضرتم المريض أو الميت على الشك، ورواه أبو داود وغيره الميت بلا شك. Hadithi imepokelewa na Imamu Muslim na kuna riwaya nyingine za Abu Dawud pamoja na wengine. Hadithi inashereheshwa na Ummu Salama, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha hadartumul marida, mnapohudhuria kwa mgonjwa, au almayita, au kwa mtu aliyekufa anayetokwa na uhai, faqulu khaira, basi zungumzeni maneno ya khairi. Fa innal malaika yu'minuna ala ma taqulun, kwani hakika malaika huyaitikia yale miyasemayo. Taban kama tulivyoona kwenye hadithi iliyopita. Qalat, akasema Ummu Salama, falamma mata Abu Salama, kwa wasia huu alipokufa Abu Salama, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimwendea Mtume alayhi salatu wassalam, faqultu ya Rasul Allah, nikasema ewe Mtume wa Allah, Inna Aba Salama qad mat, kama ujuavyo sasa Abu Salama ameshafariki. Qala, akasema Mtume, quli, sema ewe Ummu Salama ambaye alikuwa mke wa Abu Salama, sema Allahumma ighfir li wa lahu, ewe Allah nisamehe mimi na yeye pia, sababu msamaha walio hai wanaohitajia na waliokufa pia wanaohitajia. Wa aqibni minhu uqba hasana, na nipe mbadala bora badala yake, na nipe mbadala ulio bora badala yake. Faqultu fa'aqabani Allahu man huwa khairun li minhu, nimeyasema haya na kwa bakhti alhamdulillah Allah kanipa mbadala bora kwangu mimi kuliko Abu Salama Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alikuwa ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban anachomaanisha aliolewa baada dhalika na Mtume alayhi salatu wassalam, na la shaka katika maana ya mfiwa kuomba kupewa mbadala, ina maana kama kafiwa na mke Allah ampe mbadala mke bora, kama kafiwa na mume Allah ampe mbadala mume bora, katika maana ya kupewa mbadala bora. Kwa hiyo Ummu Salama alipoomba hii dua, mashallah, akabakhtika kuolewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuwa tayari mtu mzima, ana watoto wake. Na Mtume alipopeleka posa kwa Ummu Salama, Ummu Salama alisema mimi nina matatizo kidogo, kwa hiyo naomba Mtume ajue haya alafu aamue ataoa ama hataoa. Na changamoto, nafikiri hatutowezana. Ehe, cha kwanza nina wivu sana, cha pili nina watoto, cha tatu nimeshakuwa mtu mzima. Bwana Mtume alipeleka mshenga kwa Ummu Salama. Mshenga akaleta majibu kwamba mama yule akasema 1 2 3. Mtume akasema wivu wake tutamuombea Allah upunguze kidogo, huyo wa kawaida, na wivu dua ya Mtume si inakubaliwa. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi. Watoto wake na mimi ni watoto wangu, kama ni utu uzima mimi pia sio mtoto, ni mtu mzima mwenzake. Kwa alhamdulillah majibu yalikuwa mepesi na ndoa ikafanikiwa. Rawahu Muslim hakadha, al-Imam Muslim anaipokea hivi, idha hadartumul marid au al-mayit, kwa shaka, lakini Abu Daud na wengine limetaja tu neno al-mayit. Kwa hiyo hadithi hii inatupa ziada ya faida kwamba katika yale yanayopatikana kwenye kusoma hizi dua zilizofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam ni pamoja na kupata yale matunda. Taban Ummu Salama huyu alijiuliza sana, nani atakayekuwa bora kuliko Abu Salama? Taban wakati huo hajamfikiria Mtume wala akili yake haipo kwa nani? Kwa Mtume, kwamba sema haya maneno wa aqibni minhu uqba hasana, aliyasema kweli, lakini akili inakataa, atakayekuwa mwema kuliko Abu Salama nani? Mtume alikuwa hayupo kichwani mwake muda huo. Bakhti Mtume alayhi salatu wassalam akamposa, akaona kweli kufuata sunna za Mtume kwa moyo mmoja tija yake ni nzuri, kama ilivyomtokea yeye Ummu Salama radhiallahu anha. Na Mtume alayhi salatu wasalam wake zake wote walikuwa wakuu, watu wazima, isipokuwa mmoja tu. Kwa hiyo wale wanaosema Mtume kaoa kwa sababu walikuwa na matamanio sana, hapana. Wenye matamanio hawaoi watu wazima jamani, wanaoa wasichana. Lakini msichana alikuwa mmoja tu, Bi Aisha. Wengine wote huyu kafiwa, huyu kaachwa, huyu hivi imekuwaje, na wengine wana watoto, wana familia kina Ummu Salama. Kwa hiyo Mtume hajaoa kwa ajili ya kukidhi matamanio, hapana. Kaoa kwa sababu nyingi sana. Lakini miongoni mwa hizo ni kuwafariji hawa watu wazima waliofiwa, mfano wakina Ummu Salama pamoja na hao mayatima waliokuwa chini ya Ummu Salama, bimaana tayari wanaingia kwenye malezi ya Mtume. Lakini kadhalika Mtume alikuwa anaongeza wigo wa udugu, sababu ukioa nyumba fulani huo ukoo si na wewe umeingia, na hii ilikuwa inamsaidia sana kidawa. Tujalie wewe ni dai huko hapa Arusha, Singida umeoa, Kondoa umeoa, Upare umeoa mfano. Kwa hiyo ukenda Kondoa huko, hata wakikupangia njama utakuwa una watetezi kwamba jamani mwenetu yule, hebu polepole. Kitaka kwenda Upare huko, akitaka kukata masikio kwa mfano, Kijana wetu yule kaoa hapa, kwa hiyo mwacheni. Hakika katika hikma zilizomfanya Mtume aoe wengi hivi ni pamoja na kuwavuta na kutengeneza ujamaa na ukaribu na wale wenye familia za hawa wake zake. Lakini kadhalika kuna hikma pia ya kisiasa na kiutawala na mengine mengi ambayo wanazuoni wameeleza, lakini hawajaeleza habari ya matamanio kabisa. Sababu haiendani, yani mtu wa matamanio kuoa wanawake watu wazima hivi, hilo halipo. Kwa hiyo katika faida ya ziada tunayoipata hapa ni kwamba husulu thamarati limtithal, mtu unapotekeleza kile ulichoamrishwa na Qur'an au Sunna, hakika taraji kwamba utavuna hayo matunda. Lakini kadhalika inapendeza katika dua ambayo unamuombea maiti na wewe ujiombee. Ndio maana hapa alichofundishwa Ummu Salama aseme Allahumma ighfirli wa lahu, ewe Allah nisamehe mimi na yeye pia umsamehe. قال وعنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ما من عبد تصيبه مصيبة فيقول إن لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إلا أجره الله تعالى في مصيبته وأخلف له خيرا منها. قالت فلما توفي أبو سلمة قلت كما أمرني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأخلف الله لي خيرا منه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. رواه مسلم. Bado ni Ummu Salama anatusimulia habari inayomhusu na inayohusu msiba wake huu. Hadithi amepokea Imam Muslim kutoka kwa Ummu Salama qalat, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume anasema ma min abdin tusibuhu musiba, hakuna mja atakayesibiwa na msiba, msiba wowote. Na tumeeleza msiba sio kufiwa tu, hata kukitwa na mwiba ni msiba, kama alivyosema mtume alayhi salatu wasallam, ma min muslimin tusibuhu musiba min nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin wala hazanin hatta shaukatu yushakuha illa kafara Allahu biha khataya, au kama qala alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo msiba jamani sio kufiwa na umpendaye tu. Hata unapotembea ukateleza msiba, unapotembea ukadungwa na mwiba msiba. Ma min abdin tusibuhu musiba, ndio maana hapa imekuja nakira, hakuna mja ambaye atasibiwa na msiba. Fayaqul, akasema haya maneno, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Allahumma ajurni fi musibati wakhluf li khayran minha inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Allahumma ajurni fi musibati, ewe Allah nilipe katika msiba wangu huu ulionisibu, nilipe khairi. Wakhluf li khairan minha, na unipe mbadala kuliko hichi nilichokipoteza. Illa ajarahu Allah ta'ala fi musibati, akiyasema haya Allah atamlipa khairi katika msiba uliomsibu. Wa akhlafa lahu khairan minha, na atampa bora kuliko kile kilichomtoka. Qalat, anasema Ummu Salama, falamma tuwfiya Abu Salama, alipofariki Abu Salama, qultu kama amarani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilisema kama alivyoniamrisha Mtume alayhi salatu wasallam. Alisema nini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mpaka mwisho. Qala fa akhlafa Allahu li khayran minhu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kweli Allah akanipa mbadala bora kuliko Abu Salama ambaye ni nani? Ni Mtume alayhi salatu wassalam. Taban hapa tumefundishwa dua nyingine ya ziada ya kusema pale mtu anaposibiwa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hii imethibiti hata ndani ya Qur'an. Na ziada katika hilo, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, mpaka hapa. قال عن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إذا مات العبد قال الله تعالى لملائكته قبضتم، إذا مات ولد العبد قال الله تعالى لملائكته قبضتم ولد عبدي فيقولون نعم، فيقول قبضتم ثمرة فؤادي فيقولون نعم، فيقول فماذا قال عبدي فيقولون حمدك واسترجع، فيقول الله تعالى ابنوا له أو ابنوا لعبدي.
Baitan fil janna wasammuhu bait alhamdi, rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun wa sahahahu al-Albani fi as-sahiha. Hadithi imepokea al-Imam at-Tirmidhi na Sheikh al-Albani ameizingatia kuwa ni hadithi sahihi. Min hadithi Abi Musa radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, bwana mtume amesema, idha mata waladu al-abdi qala Allahu ta'ala limalaikatihi, inapotokea mja katika waja wa Allah wapendao amefiwa na mwanawe, anapokufa mtoto wa mja wa Allah, qala Allahu ta'ala limalaikatihi, Allah husema kuwaambia malaika wake, qabattum walada abdi, mmeichukua roho, mmeitoa roho ya mtoto wa mja wangu. Naye anajua. Na taban hapa walada abdi ni hii lugha imetumika kama vile pia kumfariji huyu mfiwa mwenyewe. Fayaqulun, malaika watasema naam, ndio. Fayaqulu qabattum thamarata fuadi, yani mmemchukulia tunda la moyo wake, mwanawe huyu alikuwa anampenda. Fayaquluna naam, malaika atasema ndio, wajibu wetu umetuelekeza ya Allah. Fayaqulu famadha qala abdi, baada ya hapo mja wangu alisema nini baada ya kuondokewa na mwanawe? Fayaquluna hamidaka wastarja, alikushukuru akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, alhamdulillah ala kulli hal. Fayaqulu Allah ta'ala, Allah atasema ibnu li'abdi au ibnu li'abdi baitan fil janna, mjengeeni mja wangu huyu nyumba peponi. Wasammuhu bait alhamdi, na iiteni bait alhamdi, yani nyumba ya kumhimidi Allah, nyumba ya shukrani kwa lugha nyingine. Masha Allah, mjengeeni mja wangu nyumba peponi na iiteni hiyo nyumba Baitul Hamdi. Kwa ina maana katika fadhila za kusubiri pale unapofiwa na mtoto, ukamhimidi Allah, ukaleta alistirja, katika yale unayozawadiwa unajengewa nyumba peponi, na hiyo nyumba inapewa jina, inaitwa Baitu Alhamdi, maana umemhimidi Allah azza wa jalla, ukawa na subra kwa kile ambacho kimekusibu. Kwa hiyo hadithi inahimiza subra na kumhimidi Allah azza wa jalla katika kila hali, lakini kikubwa pia kuyasema yale ambayo unatakiwa uyaseme indama tusibuka almusiba, pale unaposibiwa na msiba. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala yaqulu Allah ta'ala ma li'abdi almu'min 'indi jazaa'un idha qabadtu safiyahu min ahli ad-dunya thumma ihtasabahu illa al-janna. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokea al-Imam al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, yaqulu Allah ta'ala, anasema Allah mtukufu, ma li'abdi al-mu'min 'indi jazaa'un, mja wangu muumini hana malipo kwangu, idha qabadtu safiyahu, pale ninapomchukua kipenzi chake, mtu ampendaye, kaka yake, babake, mama yake, wa hakadha, mtoto wake, min ahli dunya, katika watu wa duniani hapa, thumma ihtasabahu, kisha akataraji malipo kutoka kwa Allah, mja huyu hana malipo illa aljanna, isipokuwa nini? Pepo. Mashallah, jazaa adhim. Aidhan, hii inaonyesha fadhila ya kusubiri na kutaraji malipo kwa Allah pale unaposibiwa na msiba, hasa msiba wa kufiwa, kwa sababu ni katika misiba mizito. Misiba ni mengi au ni mingi, lakini msiba wa kufiwa ni katika misiba mizito. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anasema, mja wangu nitakapomtahini kwa kuondokewa na ampendaye, na tuwapendao ni wengi, wazazi wetu, alaysa kadhalika, familia zetu, ndugu zetu. Kwa hiyo unapoondokewa na umpendaye, na mara nyingi anakuwa ni katika familia, ukavumilia, ukajua kwamba hiyo ni kazi yake Allah na mauti yameandikwa kwa kila mmoja, ukataraji malipo kutoka kwa Allah, Allah anasema huna malipo zaidi ya nini? Zaidi ya pepo. Kwa hiyo hadithi inabainisha malipo makubwa kwa yule ambaye Allah atamtahini kwa kumchukulia ampendaye, alafu akawa na subra. Taban kifo kipo, na katika alama kubwa za kifo ni kuwa hai. Yani kama wewe uko hai, maana yake wewe utakufa tu, au mnabisha eh?
Yaani unafanyaje ili usife na wewe uko hai? Lazima ufe. Kwa hiyo hata huyo ambaye anahimizwa kwamba vumilia utapata janna, sio kwamba kifo kitu kigeni, lakini katika maajabu ya kifo kinauma na kifo hakijawahi kuzoeleka. Naona wale wanaofanya kazi mochwari na madaktari ambao wagonjwa wengi wanafia mikononi mwao, wale si wanaonekana wagumu, lakini wakifiwa na wanaowapenda wanalia wale kabisa. Hata hao wa mochwari ambao wanadili na maiti kama vile wanaweka samaki tu sato sangara kwenye friji, mpaka wanaonekana nyoyo zao zimekuwa sugu, lakini wakifiwa na wanaowapenda wanalia. Wa hakadha latibba, hata madaktari wakifiwa na wanaowapenda nao pia wanalia. Kwa hiyo msiba utabaki kuwa ni msiba hata kama ni jambo lipo. Ndio maana tunahimizwa subra. Na kwa hakika kwenye msiba hakuna mwenye moyo mgumu, na wala usimshangae mwenzako kulia kwa sababu kafiwa. Wewe unalia nini? Si ashakufa. Kufa si kitu kipo, ngoja na wewe ufiwe ndio utajua kwamba msiba unauma kiasi gani. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa anamuhusia mama fulani aliyefiwa na mtoto wake. Kuna mama alikuwa na watoto wawili, yule mkubwa akafariki wa kike. Nilikuwa ni kama vile mtoto ambaye ashaanza kuonekana dira yake, mama alimpenda sana. Basi ule msiba ulimuuma sana yule mama, akawa analia kwa uchungu. Jirani yake akamwambia, mama vumilia, ndio kazi yake Mungu hii, tena utafanyaje? Kuwa na subra, Allah atakulipa kheri. Basi mama yule machozi yakapungua pungua, mwisho wa siku akanyamaza. Haujapita mwezi bana, huyu bwana aliyekuwa anamwambia mama avumilie akafiwa na mzazi wake, na yeye ni mwanamume. Hicho kilio chake ilikuwa hapakaliki. Yule mama akamfuata tena, bana nyamaza, kazi yake Mola. Sio si unakumbuka juzi ulikuwa unaniambia nyamaza, ushasahau? Akaniambia niache bana, hujui uchungu wa mzazi. Akawa niache wewe hujui uchungu wa mzazi. Akawa anaendelea kulia. Kwa hiyo ala kulli hal ni kitu ambacho kinauma, ndio maana subra inahimizwa kila uchao na kutaraji malipo kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Na kulia haina maana kwamba huna subra, lakini inategemea unaliaje na unasema nini. Kulia kupo na ni maumbile, ni huruma ambayo Allah anaiweka kwenye moyo wa mja. Tumalizie na hadithi ya mwisho kwa haraka haraka, muda tayari si rafiki. Qala an Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma qala أرسلت إحدى بنات النبي صلى الله عليه وآله وسلم إليه تدعوه وتخبره أن صبيا لها أو ابنا في الموت، فقال للرسول ارجع إليها فأخبرها أن الله تعالى فأخبرها أن لله تعالى ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فمرها فلتصبر ولتحتسب، وذكر تمام الحديث، متفق عليه. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Usama ibn Zaid, kipenzi cha Mtume alayhi salatu wassalam, qal, amesema arsalat ihda banati an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilayhi tad'uuhu wa tukhbiruhu anna sabiyan laha au ibnan fil maut. Mmoja katika mabintize Mtume alayhi salatu wassalam alituma mjumbe aende kwa Mtume amueleze kwamba mwanawe ima wa kike au wa kiume yuko katika kutokwa na roho. Faqala lirrasuli, Mtume akamwambia huyo mjumbe, irji ilaiha, rudi kwa huyo binti huyo mwanangu. Faakhbirha, mueleze haya maneno, inna lillahi ta'ala ma akhadha, Allah hicho alichochukua ni chake, walahu ma a'ta, na atoacho ni chake, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwake kina muda wake. Famurha faltasbir waltahtasib, kwa hiyo muamrishe awe na subra na ataraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Haya ni maneno ambayo anaweza kuambiwa aliyefiwa. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Haya ni katika maneno mazuri ya kumfariji kwamba jamani, mtoto sikatoka kwa Allah, ndiye aliyewapa hiyo riziki. Allah leo kaamua kumchukua na muda wake umefika. Kwa hiyo kuwa na subra, taraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo pia tunahimizwa katika hadithi hii tuwe na subra pale ambapo tutasibiwa na masaibu na tutaraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla, na Allah ameahidi kumlipa khairi Yule ambaye atatahiniwa na atakuwa na subra. Leo hapa tufike tamati. Kesho insha Allah taala tunaanza mlango wa 153. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.